Mungu kwa ushuhuda, kwa testimony.
Aha, hapo sasa. Hapo sasa napenda hii.
Kuna watu ambao siku zote ni kulalamika.
Mm. Mm.
Yaani hata leo alifanyiwa hiki, bado analalamika juu ya hiki. Kesho amefanyiwa hiki, analalamika juu ya hiki.
Mm. Mm.
Hawashukuru Mungu kwa chochote kile. Siku zote wao ni kulalamika, kunungunika, kulalamika, kunungunika. They never give thanks to God. Wacha nikwambie, for every miracle you thank God for, it brings another miracle.
Mm. Mm. Amen.
Kwa kila muujiza ambao unashukuru Mungu, unazaa muujiza mwingine.
Eh, eh. Ndio.
Thanksgiving multiplies your miracle.
Mm.
Kwa hivyo wakati unapopata muujiza wote alafu una testify, kitu kingine ni kwamba testimony makes that miracle permanent.
Yes. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mwanaligi sikia, mwananuru sikia vizuri. Haya.
Testimony makes your miracle permanent.
Yes, yes.
And also testimony causes people to see God in you.
Mm. Mm.
Kushuhudia kunasababisha watu wanaona Mungu ndani mwako.
Mm. Mm.
Unaposhuhudia, nilikuwa hivi lakini Bwana akanifanyia hivi, sasa hivi niko hivi.
Mm. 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 Mm.
Unapata kwamba ndani mwako kunakuwa na jambo la kumshukuru Mungu, jambo la kujivunia, jambo la kusifu Mungu, jambo la watu wanakuwa na sababu ya kumrudia Mungu.
Mm. Ah, yes.
Maana anapokuangalia sema kama huyu ni Eva, ako hivi leo, hiyo ni ushuhuda, eh?
Ndio, ako hivi. Yes.
Acha mimi pia nimrudie Mungu.
Mm.
Kwa hivyo unaposhuhudia siku zote, wacha nikwambie, kutoshuhudia inamaanisha unajigamba na unamaanisha haya yamefanyika kwa nguvu zangu mimi mwenyewe, na inamaanisha umemweka Mungu kando katika maisha yako, na pia umeambia Mungu ya kwamba sikuhitaji next time, niko sawa, I'm self-sufficient, kiburi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Aha. Aha. Mm. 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 Mm-hmm. Niko sawa. Kiburi.
But unapomshukuru Mungu siku zote, una multiply kile uko nacho, your miracle becomes permanent, your miracle becomes double, and then at the end of the day people wanaanza kuona Mungu katika ushuhuda wako, katika mambo yako.
Ndio. Yes. Amen. Mm. Mm.
Kwa hivyo kuna watu ambao pia hutoa ushuhuda wa uongo.
Mm.
Na kuna watu wanatoa ushuhuda wa uongo, na ukimrudia pale hapo, lakini ndugu, hii ushuhuda ulikuwa unasema hii si ni uongo.
Eh. Mm.
Wanakuambia kwamba
Ah, ya, wakora sana.
mimi najua kuna watu wawili ambao sitawataja majina, lakini wachungaji.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Nimealika mmoja akakuja kuhubiri, siku nyingine nikaalika tena mwingine on different occasions, ijapokuwa hawa wahubiri wote niliwapata wakati mmoja mahali pamoja kwa ushirika wa wachungaji.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa huyu alipokuja akatoa ushuhuda fulani, okay, ilikuwa touching.
Mm.
Huyu mwingine alipokuja akatoa the same same testimony.
Mm. The same. Ai?
Mimi nikataka kujua hii ushuhuda original wake ni nani.
Ehe. Ni nani?
Siku moja nikawaalika wote kwa chai, nikawaambia, bwana, nyinyi mmechanganya wapendwa kanisani kwetu.
Eh.
Wewe ulikuja ukatoa hii ushuhuda, wewe pia ukatoa hii ushuhuda.
Mm. Eh.
Tuambieni ushuhuda ni nani?
Ni wa nani?
Ni wa nani? Wewe akasema ni wangu, akasema ni hapa. Sasa mmoja akapasua mbarika, akasema hapana, kuna ndugu fulani anaitwa hivi ndiye alitoa ushuhuda na tukaona ni nzuri.
Eh, haya.
Nikamwambia sasa, unajua mmefanya nini?
Ndio.
Mmejichomea. Ni kwa sababu wewe uliambiwa shirika wangu hivyo na huyu pia ameambiwa shirika wangu.
Mm.
Inakuwa nyinyi wote mnakuja na ushuhuda mmoja.
How?
Uongo. Wacha nikwambie, hatutoi ushuhuda kwa sababu ya kuimpress.
Mm. Ndio.
We don't give testimonies to impress.
Yes.
We give testimonies to praise God and to give thanks to God.
Mm. Amen. Hallelujah.
Kwa hivyo njia nyingine ya kushukuru Mungu ni kutestify.
Ndio. Testify.
Hata kama ni I love Nigerians.
Mm.
Hata kama ni muujiza kidogo, ile ya homa.
Mm-hmm. Mm.
Amekuwa na homa na Mungu amemfanyia.
Ndio. Yes.
Atakuja asema, hey, last week I was dying, but this God, hey, this God, I've seen his hand.
Yes. Yeah. I was dying. Oh. I've seen his hand. Oh. Yes.
They